Nikukaribishe tena katika kipindi chetu cha kujifunza neno la Mungu, na lengo letu ni kutaka uongezeke viwango vingine vya kiroho. Na tumekuwa na somo letu ambalo tunaendelea nalo lenye kichwa umoja katika mwili wa Kristo. Umoja katika mwili wa Kristo. Na tulijaribu kuangalia mwili wa Kristo ni nini, tukaona mwili wa Kristo ni kanisa kwa mujibu wa Biblia, na katika lugha ya Kiyunani pia inaitwa ni eklesia, kwa maana ya watu ambao wameitwa kutoka gizani kuingia nuruni. Na katika somo langu lililotangulia au kipindi kilichotangulia, tuliangalia kwa kina sana habari ya maombi ya Yesu akiliombea kanisa. Na katika maombi yake alikuwa akisema, Baba, wawe na umoja kama mimi na wewe tulivyo na umoja. Tuliangalia mambo kadha wa kadha katika maombi ya Yesu aliyokuwa analiombea kanisa umoja. Na nikasema kama kuna maombi mazito ya muhimu ambayo Yesu aliliombea kanisa ni maombi haya ambayo tuliyaona kutoka Injili aliyoiandika Yohana sura ya 17. Lakini pia tukaangalia, tukaona katika Zaburi ya 133 mstari wa kwanza hadi wa tatu, Biblia inasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakikaa pamoja kwa umoja. Nilijaribu kufafanua pia pale, na tukaangalia sifa za watu au dhehebu au huduma au kundi la watu ambao wana sifa za kukaa pamoja kama mwili wa Kristo. Tuliangalia sifa sita. Siwezi kupata muda tena wa kurudia moja baada ya jingine. Ninachokushauri wewe subscribe na unaweza kucomment pia kwenye channel yetu hii ya kujifunza neno la Mungu ili upate kukua kiroho. Leo nilitamani nipige hatua nyingine kama kipengele changu cha tatu cha somo hili la umoja katika mwili wa Kristo. Leo nilitamani tuangalie umoja mfano wa viungo vya mwili, sababu viungo hivi vya mwili ni picha ya umoja katika mwili wa Kristo, kwa sababu mwili una viungo vingi na viungo vyote vina mshikamano fulani, vina ushirikiano fulani, vinatenda kazi kwa kushirikiana, na ndivyo ambavyo mwili wa Kristo pia unavyotakiwa kuonekana. Kama mwili wa Kristo unatakiwa uwe pia na mfano wa miili yetu ambayo tunayo. Miili yetu inakuwa kama mfano wa mwili wa Kristo. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 12 hadi 15, Biblia inasema, maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote ni mwili mmoja, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja. Vivyo hivyo na Kristo. 13, kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru. Nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja, kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Mguu kisema, kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Ngoja niruke niende mstari wa 18. Nasema basi, bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Mungu alivitia viungo vyetu katika mwili kama alivyotaka. Mstari wa 26 au aya ya 26 inasema, na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho, na kiungo kimoja Kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. Amen. Kwa hiyo nataka uone katika viungo, kiungo kimoja kikitukuzwa, kiungo kingine kinafurahi. Kiungo kimoja kikiumia, kiungo kingine kinaumia pia. Na Biblia inatuambia Mungu ameweka kila kiungo kwa namna yake kama jinsi ambavyo alipenda mwenyewe. Aliweka jicho mahali unapoona, akaweka sikio mahali lilipo, akaweka mguu, akaweka mkono. Sikio hata siku moja haliwezi kutamani litembee, wala jicho haliwezi kutamani lishike, wala mguu hauwezi kutamani uone. Kila kimoja kina sehemu yake. Na katika mwili wa Kristo tumewekwa kama viungo vya mwili. Unaona, yamkini wewe katika nafasi ambayo Mungu amekuweka ni jicho, na mwingine Mungu alipomuweka ni mguu. Tunatofautiana kwa namna fulani, na hakuna kiungo kinachojitosheleza chenyewe. Hiki ndio kitu ambacho natamani uweze kufahamu. Hakuna kiungo kinachojitosheleza chenyewe. Kila kiungo kinatoshelezwa na kiungo kingine. Ukiangalia kwa mfano mguu, wakati unatembea ukajikwaa kwenye jiwe, utashangaa macho yanaelekea kule ambako kumeumia, mikono yote itakwenda ishike kule ambako kuna kujikwaa. Kwa hiyo mguu unapata faraja kwa sababu macho yako pale, mikono iko pale, hata mdomo utaanza kupiga kelele kuonyesha ishara ya maumivu. Ndivyo mwili wa Kristo tunavyotakiwa tuwe. Changamoto ambayo tumekuwa nayo, kama ninavyosema na nilivyosema, ni kwamba tumejikuta kila huduma, kila kanisa, kila mmoja wetu anajiweka peke yake, anajitenga na mwingine, anajiona kana kwamba yeye anajitosheleza mwenyewe. Nasema ni kujidanganya, kujidanganya. Tuliangalia Mithali 18:1 ambapo inasema ajitengae na wenzake utafuta matakwa yake mwenyewe. Kumbe wewe katika huduma yako, kakanisa kako, kadhehebu kako, unapojitenga na wenzako, hutaki kushirikiana na wengine, maana yake wewe unatafuta matakwa yako mwenyewe na wala hauendani na kusudi jema la Mungu kama Biblia inavyosema. Kusudi jema la Mungu ni kwamba sisi wote tuliookoka, wote tuliobatizwa ubatizo mmoja, wote tuliojazwa Roho Mtakatifu, wote ambao tunataraja la kwenda mbinguni, wote ambao tumemkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, wote tuhakikisha kwamba tunakuwa wamoja, tunashikamana, tunashikana, tunatiana nguvu, tupendane wapendwa, ndipo tutafika mbali. Mwili wa Kristo leo hii haueleweki. Watu wanashindwa kuelewa kanisa la kweli ni lipi, kanisa la uongo ni lipi. Tunabaki tunapondana wenyewe, tunasemana wenyewe kwenye madhabahu zetu. Yaani unashindwa kuelewa aliyeokoka nani, mpaka watu wa dunia tunawachanganya. Nimekuja na ujumbe huu ili kwamba mwili wa Kristo uweze kujitambua na urudi katika nafasi yake. Unaona, katika kanisa la Korinto walikuwa na tatizo hilo la faraka. Faraka, kila mmoja anajiona yeye ni bora kuliko mwenzake. Mungu anakutumia tu kwa ajili ya kutoa pepo na kuinua viwete wanatembea, unajiona wewe ndiye bora, yani hakuna mwingine, yani akitoka Yesu ni wewe. No, hujajitosheleza. Kuna mambo mengi tu ambayo bado utayahitaji kwa wenzio ambao wamemwamini Yesu Kristo kama wewe. Wakorinto wa kwanza sura ya 1 mstari wa 10 anatuambia hivi: basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka bali muhitimu katika nia moja na shauri moja, pasiwepo kwenu faraka. Naomba mniambie Wakristo wenzangu, maaskofu wenzangu, wachungaji, mitume, manabii, walimu, hebu niambieni, hivi kweli tunanena mamoja? Kweli tunasema tumejazwa Roho Mtakatifu wote, tumebatizwa kwa maji mengi, tumeokoka wote, tuna taraja la kwenda mbinguni, lakini je, nia yetu moja? Tunayoyanena ni yale yale? Unajua, katika kule kunia mamoja kuna mambo makubwa yanaweza kufanyika. Leo hii mwili wa Kristo, kila mmoja ameshika kadhehebu kake, na hata kwenye dhehebu hilo hilo kila mmoja ameshika kakanisa kake, kama na watu 50, kama na watu 100, ameshikilia hako. Mwenye watu 500 naye ameshikilia hapo. Hataki kunia mamoja na wengine, wapikwe wawe kitu kimoja, washikamane ili kuwa na nguvu moja katika mwili wa Kristo. Na ile inasababisha mwili wa Kristo udhoofishwe. Kumbuka, wakati wale watu waliokuwa wanajenga mnara wa Babeli chini ya Nimrod, Biblia inasema wote walionekana wana usemi mmoja. Waliongea lugha moja na walikuwa na nia moja, na kweli walikuwa wamefanikiwa kabisa. Unajua, mahali ambapo watu mnanena mamoja, mnania kitu kimoja, mnaweka kusudio lenu moja, mbona walikuwa wameanza kutoboza? Wangeingia kabisa, wangepenya. Lakini Mungu akasema hawa watatufikia, hebu tuwachafulie lugha. Ngoja tusome hapa Mwanzo sura ya 11. Tuanzie ule mstari wa 3, tutaelewa vizuri tu. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina. Nasikia, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoyaanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kuujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote. Na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. Nasikia ule mstari wa kwanza anasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Lugha moja na usemi mmoja. Changamoto tuliyo nayo katika mwili wa Kristo, hata kama tunajifanya wote tunanena kwa lugha ya Roho Mtakatifu, usemi wetu tofauti. Leo hii atainuka mtumishi, atanena, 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 alafu anaanza kumponda mtumishi mwenzake. Ananena, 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 anaanza kumponda mtumishi mwenzake. Hatuwezi kufika popote kama hatuwezi kujikagua katika hili. Sisi Yesu ametuombea umoja, na umoja wetu tunaweza tukauona katika miili hii tuliyo nayo, jinsi inavyoshirikiana. Paulo anawaandikia Wakorinto, anasema pasiwepo faraka kwenu, pasiwepo faraka kwenu. Yaani faraka kati ya dhehebu na dhehebu isiwepo, na faraka ndani ya kanisa. Kanisa ni lile lile, waumini ni wale wale, wazee wa kanisa ni wale wale. Unakuta kuna vikundi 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 vikundi. Hamuwezi kufika popote Lazima mfike mahali muwe kitu kimoja, tushikamane kama mwili wa Kristo. Sikiliza niwaambie, hata watu wabaya, hata waovu wakiamua kushikamana wanafanya kitu kikubwa. Sisi mwili wa Kristo tuna Roho Mtakatifu, tunasema tumeokoka, tuna karama, tuna vitu gani? Kwa nini hatuiteki dunia? Wale 12 tu, Biblia inasema wale walioupindua ulimwengu wamefika huku nako, walikuwa 12. Leo hii duniani waliookoka wangapi? Kwa nini tunashindwa kuiteka dunia? Ni kwa sababu hakuna ule umoja wa roho ambao tuliusoma katika Waefeso sura ya 4. Kwa hiyo viongozi makanisani, maaskofu, wachungaji, wazee wa makanisa, achana na mambo ya faraka, achana na mambo ya kuwekaweka tofauti kati ya dhehebu na dhehebu. Paulo aliuliza maswali matatu. Ule mstari wa 13 aliuliza maswali matatu katika ile aya ya 13. Anasema, je, Kristo amegawanyika? Kwa sababu hapa wengine walikuwa wanasema mimi ni wa Paulo, mimi wa Apolo, mimi wa Kefa, mimi wa Kristo. Sasa swali la kwanza analoliuliza Paulo, je, Kristo amegawanyika? Hili lilikuwa swali la kwanza. Swali la pili anauliza, je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Kama wewe ambaye unamshabikia mchungaji wako, unafanya vizuri sana, unafanya vizuri sana kumpenda mchungaji wako, kumtii mchungaji wako, kuendana na mchungaji wako, lakini asiwe sababu ya wewe kuto kushirikiana na wengine katika mwili wa Kristo, watu ambao mna imani moja na tumaini moja. Huyo asije akawa ndiye sababu, au usimuinue mchungaji wako zaidi ya namna unavyotakiwa kumuinua Kristo mwenyewe. Unakuwa umekosea sana. Paulo anasema, je, mlibatizwa kwa jina la Kristo, la Paulo? Alafu swali la tatu anauliza, au je, mlibatizwa kwa jina la Paulo? Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu. Maswali matatu. Je, Kristo amegawanyika? Swali la pili, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Swali la tatu, je, mlibatizwa kwa jina la Paulo? Sasa chukua huyu Paulo, weka jina la mchungaji wako pale. Ulipobatizwa, ulibatizwa kwa jina la fulani, ukazamishwa ndani ya maji mengi baada ya kutajwa jina la mchungaji wako au mzee wako wa kanisa au askofu wako au mtume wako au nabii wako unayemtegemea kutolea unabii. Jibu ni hapana. Sisi ni wa Kristo. Sisi ni mwili mmoja wa Kristo. Tumekuwa viungo tofauti tofauti kadri ya jinsi alivyopenda Mungu peke yake, lakini sisi ni kitu kimoja. Tunapaswa tuwe na umoja. Mungu akubariki. Tutaendelea na kipengele kingine. Ubarikiwe na Bwana. Amen. Wewe ambaye umebarikiwa na unaendelea kubarikiwa na mafundisho yetu, mimi Bishop Dr. Fredrick Simon ningependa kukukaribisha tuendelee kujifunza maneno ya Mungu mara zote ambapo ninakuwa nimerusha, uwe mwepesi wa kupokea, na ili ufanikiwe kupata masomo yote ambayo ninaendelea kuyafundisha, hakikisha unabonyeza hicho kitufe chekundu, hicho kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, kibonyeze na tayari itakuwa rahisi kwa wewe kuweza kuwa unapata mafundisho yetu, masomo yetu tunapokuwa tumeyarusha. Lakini pia unaweza kushare na wengine. Usiishie tu kusikiliza na kubarikiwa mwenyewe, watumie na wengine, ndugu jamaa, ili mwili wa Kristo tuendelee kujengwa. Lengo langu na shauku yangu ni kuandaa kanisa kwa ajili ya unyakuo. Maana Waefeso 5 anasema Kristo anajiandalia kanisa lisilo na kunyanzi wala mawaa. Kwa hiyo tunapojifunza mambo ya kina namna hii ni kukusaidia ili kwamba uweze kuepukana na vile vitu vya utoto utoto, na baadaye tuweze kuwa watu wazima katika imani na kanisa liweze kunyakuliwa na sisi tukiwemo. Tusiwahubiri wengine, baadaye wenyewe tukawa watu wa kukataliwa. Kwa hiyo hakikisha umesubscribe, hakikisha una comment kama unaweza kucomment, lakini share au watumie na wengine klipu hii, na Mungu atakubariki sana. Shalom, shalom.